Kupitia taarifa hii tunatoa mapungufu, mafanikio yaliyopo katika utekelezaji wa kazi za jumuiya yetu ya wanawake wa tawi la Makuka A. Kijiografia, tawi la Makuka A limepakana na tawi la Makuka B. Upande wa kaskazini mashariki, tawi la Mbagala Kuu magharibi, barabara ya Kilwa Road, na upande wa kusini tawi la Makuka C. Kwa kipindi chote tulichokaa madarakani, ingawa swala la ulipaji wa ada kwa wanachama limekuwa gumu kwa baadhi ya wanachama, aidha hufanyika wa vikao, ziara za viongozi pamoja na miradi mbalimbali ya kiuchumi ndani ya nje ya jumuiya yetu, vyote kwa pamoja vipo katika taarifa hii. Uongozi wa UWT Makuka A una mradi wa kukodisha maturubai ili kuongeza kipato cha kila Alhamisi. Kamati ya utekelezaji tunakutana kila mjumbe kuleta mchango wa shilingi 10,000 kuimarisha mfungo wetu. Idadi ya wanachama imekuwa ikiongezeka kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita. Pia ikumbukwe kwamba jumuiya yetu ya UWT ni jumuiya ya jinsia moja. Idadi ya wanachama 160 pamoja na maombi ya kadi 100 ambayo tayari tushawasilisha maombi hayo kwa viongozi wetu husika kwa ajili ya kuchukua hatua stahiki zaidi. Jumuiya yetu imekuwa ikifanya vikao mbalimbali pamoja na mikutano ya wanachama wake. Jedwali lifuatalo linaonyesha idadi ya vikao na mikutano kwa kipindi cha miezi 12. Vikao. Kamati ya utekelezaji tumefanya vikao mara 2, mara 4, dharura ni mara 8, mikutano miwili. Ziara mbalimbali ya viongozi kutoka ngazi ya kata na wilaya zimekuwa zikifanya katika tawi letu kwa malengo mbalimbali, kubwa zaidi likiwa ni kuhimiza uhai wa jumuiya hususan ya umoja wa wanawake. Kamati ya utekelezaji ngazi ya kata ya UWT kuongea na wanachama wa jumuiya ya UWT Makuka A, kuhimiza hamasa ndani ya nje ya uongozi, kusikiliza changamoto mbalimbali, kuangalia uhai wa jumuiya, kukagua uwajibikaji wa viongozi katika jumuiya ya wanawake ngazi ya tawi. Namba 2, kamati ya siasa ngazi ya kata. Kamati ya siasa ngazi ya kata ya tawi kukagua uhai wa chama, kufanya tathmini ya uchaguzi ujao wa serikali ya mtaa. Tatu, jumuiya ya wazazi ngazi ya kata kuongea na wanachama wote ngazi ya tawi, kukagua uhai wa jumuiya ya chama, kufanya tathmini ya uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Na wanachama 160, mmevuka lengo la uanzishwaji wa tawi 150, lakini idadi ndogo sana iliyoongezeka ni ya wanachama 10. Nimeona hapa mna mpango wa kununua kadi 100. Niwaombe wajumbe wa kamati ya utekelezaji ili lifanyike ili mambo yaende kuwa vizuri chini ya mwenyekiti wetu. Sawa mwenyekiti wangu, CCM oye! Tunasemaje? Sisi ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ni mwanachama yeyote mwenye dhamana. Na sisi humu ndani tulio wengi hapa, mimi naona ni viongozi, tuna dhamana ndani ya CCM, na wale ambao ni wanachama nao wanatamani siku moja wawe viongozi. Uongo uongo? Kweli. Sasa ili uwe kiongozi lazima utimize masharti ya uweze kufika, kwa sababu chama chetu tunasema tunapokuwa ndani tunaambizana kweli, tunakosoana, tunarekebishana kwa nidhamu. Lazima tuheshimiane. Tukitoka nje tunabaki kuwa wamoja. Tuko pamoja. Diwani hapa amesema ushindi wa CCM unategemea wanawake. Na wanawake wenyewe ndio nyinyi hapa. Halafu hatuhitaji mwalimu atuelekeze. Wakina mama wa Makuka A na wale wengine mlioalikwa kutoka matawi mengine, tunatafuta kura za wenye viti wa mitaa, Kwa sababu za mama tunajua wapi tutapata. Hakuna wa kusema Mama Samia asishinde, hayupo. Kwa kazi kubwa nzuri ambazo mama anafanyaje, anazifanya, si tunafahamu wote. Ndugu zangu, tujipange, CCM yetu ishinde kwa namna yoyote ile. Ukiona mtu anataka kuleta figisu kwenye CCM, mwambie hii sio sawa, tutagawanyika. Tuko pamoja eh? Hata kama ukiona wewe mtu ni msalaba, mwambie. Ukiona wewe mtu ni msengi, mwambieni. Mkishindwa naambieni mwenyekiti, njoo kuna jambo kidogo. Ila mimi huwa na mambo kwanza. Unaponiambia huwa nalichakata, nalifuatilia, nijue ukweli wake. Sitaki kukurupuka. Pamoja tujiinue kiuchumi sisi na tuwainue kiuchumi wanawake wengine. Niliwaahidi tutaendelea kutoa elimu. Tumemaliza semina za viongozi wa matawi, kata na madiwani wa viti maalum. Wiki hii tutamaliza ya kamati ya utekelezaji ya wilaya. Baada ya hapo tunashuka kutoa elimu ya ujasiriamali, tuweze kufunguana maono yetu ili kila mmoja aweze kusimama mwenyewe na tuisaidie jumuiya yetu. Tukiwa hatujasimama kama wanawake, hatutaweza kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuko sambamba na hiyo na niko imara, tuhakikishe jambo linakwenda vizuri.